DJ jamani, tunakufa huku.
Kikosi cha Simba tayari kikiwa kinafanya mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wake wa African Football League dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho, ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana ni takribani ya mashabiki wasiopungua
Ambia sasa tuko nyuma huku jamani, mambo gani?
Salima akivunja kamera wale wachezaji mbona anakimbia kule tena?
60,000 ambao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kushuhudia historia hii ambayo inaandikwa katika ardhi ya Tanzania kutokana na michuano hii kufanyika kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mara ya kwanza, lakini pia heshima kubwa kwa Tanzania kwa kuwa miongoni mwa nchi ambayo imepewa dhamana ya kufanya ufunguzi wa michuano hii ambayo inashirikisha timu 8 barani Afrika.
Wachezaji vyao kweli.
Ni namna ambavyo unaweza ukaona kikosi cha Simba, lakini pia baadhi ya nyota wakiwa wamerejea. Aishi Salum Manula, mlinda mlango nambari 1, mlinda mlango wa kutumainiwa pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatumainiwa huenda kesho katika milingoti mitatu kuhakikisha kwamba anaivusha salama Simba katika mchezo huo. Lakini pia unamuona Ayubu, bila kumsahau Ali Salim ambaye pia amekuwa akiokoa Simba Sports Club katika viwanja tofauti tofauti, akiwa ameweza pia kutwaa taji la ngao ya hisani akiwa na Wanalunyasi pale katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Na kama ambavyo unaona ni mazoezi mepesi tu kuhakikisha kwamba, kumbuka uwanja ulisimama kwa muda, hivyo basi nao wamepata nafasi ya kuja kuangalia namna gani kesho pale walipoishia, basi wataanzia pale kuelekea katika mchezo ambao ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ni hatua ya mtoano, ni hatua ambayo unahitaji matokeo mazuri nyumbani, lakini pia kwenda kupata matokeo mazuri ugenini ili kuhakikisha kwamba naweza kwenda katika hatua inayofuata. Michuano hii ni miongoni mwa michuano ambayo kwa sasa inachukuliwa kuwa ni miongoni mwa michuano ghali zaidi barani Afrika, kwa kuwa kutokana kwa gharama kubwa za pesa, kutokana na washindi ambao wapatikana. Lakini kama ambavyo unaweza kuona nyota hao kina Bocco wakiwa wakiendelea wachezaji wakiwa wanatazama ni namna gani wanaweza kuonyesha kwamba wanajiandaa kuweza kutaka mchezo kwa ujumla. Kocha Manula Salman amekaa hapo kuonyesha kwamba anaiandaa vyema timu yake ama wachezaji wake katika kuhakikisha kesho wanakwenda kulinda ile milingoti mitatu kuhakikisha inakuwa salama, nyavu zile nyavu zisitikisike siku hiyo ya kesho. Miongoni mwa michezo ambayo kwa sasa ndio inasemwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Michuano hii ni mara ya kwanza inafanyika, lakini pia mchezo unakutanisha pia timu ya kuwa vizuri zaidi katika mchezo huu, lakini rekodi zinaonyesha katika uwanja wa nyumbani Mnyama amekuwa na matokeo bora dhidi ya Al Ahly, licha ya kwamba wakiwa pale Cairo Misri amekuwa ana matokeo mazuri, lakini kikubwa mchezo huu ni mchezo wa mtoano. Ni mara ya kwanza pia Mnyama anakutana na Al Ahly katika hatua hii, tofauti na ambavyo amekuwa akikutana naye katika nyakati tofauti, akiwa anakutana katika hatua ya makundi, lakini hapa wanakutana katika hatua ya mtoano, hatua ambayo Al Ahly anakuwa miongoni mwa timu ambazo inapofika katika hatua kama hizi anakuwa naweza kusema timu katili zaidi katika kuhakikisha anapata matokeo, lakini Tanzania tunaungana na mnyama Simba Sports Club kuhakikisha kwamba anaweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu, kuweza kupata matokeo ambayo at least magoli matatu.
Inasemekana pia mwenyeji wa ardhi hii ya Rais dimba la Benjamin Mkapa atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Inasemekana hii ni taarifa official, lakini pia kumbuke tu kwamba Mheshimiwa Rais hakuacha mbali wachezaji wa Simba ambao wanashiriki michuano hii na kuahidi kuwa kila bao ambalo litapatikana katika mchezo huo wa Simba pia hadi Shayatini El Humra ama mashetani wekundu ni bao moja shilingi milioni 10.
Muda umeisha. Oya, muda umeisha, muondoke.
Hao ndio wanaume.
Tumia dakika 5.
Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans.
Pale mpira unaona vizuri hapo pia uloi.
Ule ni mzunguko ukilipia 10,000 kule unakaa ule nchi hapa.
Ah, pale vya PC pale ndo Tulipokaa sisi sio mzunguko.
JPC wapi? Eh?
Sio mzunguko.
Mzunguko pale
Mzunguko ni wapi?
Mzunguko si kule kijani kule.
huko kule kijani, alafu 10,000 hapa hapo chini hapo.
Huko kuanzia hapo kote 20,000 pale unalipia. 10,000 njano njano Orange.
Wewe uko kule umeingia
Mbavu kweli yani.
Lipa 30,000.
Si bei gani pale? Pale ndio 30,000. 30,000 bana. 30,000 pale juu pale.
Wapi?
Juu kule.
Kule juu.
Eh.
Hizo zote VIP. Hizo zote VIP babu.
Kijani ndio mzunguko.
Mazoezi hapa kwa hapa tu. Dakika tatu za kufungua basi.
Mu.
Piga mane, piga mziki na wewe.
Dadangu, unatulia sasa.
Unaenda wapi babu?
Acha kamba mnatumiza.
Namwambie DJ jamani, tunakufa huku.
Kikosi cha Simba tayari kikiwa kinafanya mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wake wa African Football League dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho, ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana ni takribani ya mashabiki wasiopungua
Awambie sasa tuko nyuma huku jamani, mambo gani?
Salima akivunja kamera anaambia wachezaji wanakimbia kule tena.
60,000 ambao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kushuhudia historia hii ambayo inaandikwa katika ardhi ya Tanzania kutokana na michuano hii kufanyika kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mara ya kwanza, lakini pia heshima kubwa kwa Tanzania kwa kuwa miongoni mwa nchi ambayo imepewa dhamana ya kufanya ufunguzi wa michuano hii ambayo inashirikisha timu 8 barani Afrika.
Wachezaji jao kweli.
Ni namna ambavyo unaweza ukaona kikosi cha Simba, lakini pia baadhi ya nyota wakiwa wamerejea. Aishi Salum Manula, mlinda mlango nambari 1, mlinda mlango wa kutumainiwa pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatumainiwa huenda kesho katika milingoti mitatu kuhakikisha kwamba anaivusha salama Simba katika mchezo huo. Lakini pia unamuona Ayubu, bila kumsahau Ali Salim ambaye pia amekuwa akiokoa Simba Sports Club katika viwango tofauti tofauti, akiwa ameweza pia kutwaa taji la ngao ya hisani akiwa na wana Lunyasi pale katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Na kama ambavyo unaona ni mazoezi mepesi tu kuhakikisha kwamba, kumbuka uwanja ulisimama kwa muda, hivyo basi nao wamepata nafasi ya kuja kuangalia namna gani kesho pale walipoishia basi wataanzia.
Mazoezi hapa kwa hapa tu. Dakika tatu za kufungua basi.
Mu.
Piga mane, piga mziki na wewe.
Dadangu, unatulia sasa.
Unaenda wapi babu?
Hapa kwa hapa tu. Dakika tatu za kufungua basi.
Mu.
Piga mane, piga mziki na wewe.
Dadangu, unatulia sasa.
Unaenda wapi babu?